Matumizi ya SeamossPlus yanasaidia katika kutunza kumbukumbu, kupunguza memory loss. Tafiti zimefanyika na kuthibitisha uwezo wa SeamossPlus kumsaidia mtu kuendelea kuwa na kumbukumbu, hasa katika umri mdogo na umri wa juu pale ambapo kunaanza kutokea changamoto kwenye mishipa fahamu, neurodegeneration. Lakini la pili, mwani imethibitika kwamba inaongeza cognition kwa maana ya mtu ambaye anaongeza uwezo wake wa akili. Lakini pia SeamossPlus ina component inaitwa neuroprotection kwa maana ya kulinda mishipa ya fahamu, na ya mwisho kwa ajili ya ukuaji na uendelevu wa ubongo. Ni viambata gani katika SeamossPlus ambavyo husaidia afya ya akili? Moja, kwenye SeamossPlus kuna madini ya iodine ambayo madini ya iodine husaidia kuratibu metabolism yote ya mwili. Lakini pia kuna mambo mawili ya muhimu hapo nataka kusema. Moja, inasaidia kwenye mood regulation. Mood regulation. Kuna watu ambao hukasirika haraka, kwa mfano wakina mama miaka yao 45 na kuendelea pale, hii itawasaidia sana. La pili, inasaidia energy, mwili kuwa na nguvu, kuwa more vibrant. Namba tatu ni kwamba SeamossPlus ina antioxidant. Hii antioxidant ni ya muhimu sana kwa sababu inasaidia kuzuia oxidation ya mishipa fahamu pale inapofika mwishoni pale. Kwa hivyo inalinda mishipa fahamu kuweza kufanya kazi yake kama ambavyo inatakiwa. Mwani iliyoboreshwa SeamossPlus ina vitamini za muhimu sana. Hapa nizitaje. Vitamin B1 inaitwa thiamine. Vitamin B5 inaitwa pentamine. Vitamin B6, vitamin B12. Hizi vitamin ni za muhimu sana kwenye mishipa ya fahamu pamoja na ubongo. Sasa anapotumia SeamossPlus anapata vitu vyote hivi ambavyo vitamsaidia yeye kuwa na afya ya akili zaidi. Inapunguza watu wenye depression na watu wenye anxiety pia. Kwa hivyo mwani iliyoboreshwa ni product ambayo inasaidia kwa kiasi kikubwa kwa watu kuweza kumstabilize mtu na kuweza kumtuliza, wanaita calming effect. Kwa mfano madini ya magnesium yanasaidia kumfanya mtu awe calm zaidi. Kwa hiyo calcium pia. Kwa hiyo vitu hivi vyote kwa ujumla wake humsaidia mtu ambaye anatumia kuwa na afya bora ya akili.